Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuchagua viongozi madhubuti wenye uwezo wa kukivusha chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao wa 2025. Dr. Mwinyi ametoa wito huo katika salamu alizozitoa kwa wanachama na viongozi wa tawi la CCM Kilimani mara baada ya kukamilisha zoezi la kupiga kura katika uchaguzi wa kuchagua viongozi mbalimbali wa tawi hilo ngazi ya tawi, ambapo Rais Dr. Mwinyi aliambatana na mkewe Mama Mariam Mwinyi.
Jukumu kubwa la chama chochote cha siasa ni kushinda uchaguzi wa dola. Huko tunakokwenda mwaka 2025 tuna uchaguzi wa dola. Maandalizi yake lazima yaanze sasa kwa kupata viongozi madhubuti, viongozi watakaotuvusha katika uchaguzi huo. Kwa hivyo mimi nishukuru kwamba wanachama wengi wamejitokeza katika kugombea nafasi hizi na tunafanya uchaguzi wetu kwa amani kama hivi. Bila shaka tutapata viongozi madhubuti watakaotuvusha katika uchaguzi wa dola wa mwaka 2025.
Dr. Mwinyi alieleza kuwepo kwa changamoto mbalimbali zinazokabili chaguzi za chama hicho, ambapo katika baadhi ya maeneo viongozi wanaogombea hubainika wakiwa wagawaji wa fomu za kupigia kura, jambo ambalo sio sahihi, na hivyo akawataka wale wanaotetea nafasi zao kukaa pembeni na kazi hizo kufanywa na watu wengine.
Kuna changamoto zinatokea katika maeneo mbalimbali. Changamoto ya baadhi ya wagombea kwa wao hao hao wanaogombea ndio wanaogawa fomu za uchaguzi. Hii si sahihi. Inatakiwa kama kiongozi unagombea, unatetea nafasi yako, basi ukae pembeni uachie wengine wafanye kazi hizo. Lakini vile vile tumesikia kuna taarifa kwamba watu baada ya uchaguzi ushakamilika, kama hawajafanikiwa au matokeo hayajaenda vile walivyotaka, basi chaguzi zinabatilishwa. Hiyo nayo si sahihi.
Alisema amefarijika kupiga kura katika tawi hilo la CCM Kilimani na kuwa mwanachama mpya wa tawi hilo baada ya kuhamisha makazi yake rasmi Migombani, hivyo akawashukuru wanachama hao kwa kumpokea na kumkaribisha.
Mimi binafsi nimefarijika kuwepo hapa kwa sababu tokea baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 nimekuwa mkazi rasmi wa eneo la Migombani. Kwa hivyo hili sasa ndio tawi langu. Nichukue fursa hii kukushukuruni nyote, uongozi pamoja na wanachama wote kwa kunikaribisha katika tawi hili ambalo nami si mgeni na hapa. Nimewahi kufika mara kadhaa na viongozi wake wengi tuko karibu. Kwa hivyo nasema asanteni kwa kunikaribisha rasmi katika tawi lenu.
Uchaguzi huu umewashirikisha wajumbe wapatao 182 ambapo jumla ya nafasi sita zimegombewa ikiwemo ya mwenyekiti wa CCM tawi, katibu wa CCM tawi, katibu wa siasa na uenezi, wajumbe watano wa mkutano mkuu wa CCM wadi, wajumbe 10 wa mkutano mkuu wa CCM tawi pamoja na mjumbe mmoja wa mkutano mkuu wa jimbo na wilaya. Nikiripoti mimi ni Johnson Daba, Sajuki Online TV.